La kwanza, miundombinu. Tunaendelea kuboresha miundombinu. Nilizungumzia hapa swala la miundombinu ya upokeaji wa gesi, lakini miundombinu ya kusambazia gesi kwenye makazi, lakini vile vile miundombinu ya umeme. Na ndio maana leo kati ya vijiji 12,318 tumebakisha vijiji 454 kwenye kupeleka umeme, na vyote hii vitakamilika ndani ya mwaka huu. Kwa nini tunawekeza huko? Kwa sababu tunataka wananchi wote wawe na miundombinu ya umeme, ili tunapozungumzia kutumia vifaa vya umeme ambavyo vinatumia umeme kidogo waweze kutumia kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ni uwekezaji wote kwa ujumla huu tunaufanya ambao unahusiana moja kwa moja na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini vile vile nimesema hapa tunayo miradi inayochagiza matumizi ya nishati safi. Tunatoa ruzuku ya kuwezesha matumizi ya kwanza ili wananchi waweze kufanya yale matumizi ya kwanza kwa gharama nafuu. Lakini vile vile tunawezesha ubunifu wa teknolojia ambayo inazalisha majiko ambayo yanatumia nishati safi, yote katika kuweka uwekezaji kuhakikisha tunaenda huko. Mheshimiwa Rais yeye ni kinara, na kwa sababu yeye ni kinara ameifanya Tanzania iwe kinara wa nishati safi ya kupikia. Na jambo hili sio rahisi, kwa sababu ingekuwa rahisi kila mmoja amelifanya. Limekuwa rahisi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya uwezo wake binafsi, jitihada zake binafsi, utayari wake, lakini pamoja na mahusiano mazuri ya diplomacy relationship aliyokuwa nayo kati yake yeye na viongozi wengine wa mataifa. Ndio maana jambo hili sisi tumeweza kuwa kinara kupitia Mheshimiwa Rais na kupitia taifa letu la Tanzania. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais ni kinara, ningependa niwahimize Watanzania wenzangu, kwa kuwa sisi tumewekwa hapo kama mwanga wa kuongoza mataifa wengine, ni lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kulifanya peke yetu, kila mmoja kwa nafasi yake anayo nafasi ya kuhakikisha tunaenda kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na ndio maana hata leo pale Msomera tumefanya kazi kubwa sana. Tumejenga nyumba za kisasa nzuri sana kwa ajili ya ndugu zetu wa Masai pale Msomera. Na ndio maana leo kupitia Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati tunafanya kwa vitendo. Kaya 1291 ambazo zimeshahamia Msomera leo wanaenda kupewa majiko safi. Kaya zote zitapewa majiko ya gesi na watapewa majiko banifu vile vile. Na kama haitoshi, tumeweka wakala pale ili kuhakikisha kwamba wanapomaliza mitungi yao hawaendi mbali, wanaenda kununua pale pale karibu. Na sio hawa tu ambao wamehamia pale Msomera, hata wananchi wengine ambao tayari walikuwa wanaishi pale leo wanaenda kupewa nishati safi ya kupikia, yaani gesi pamoja na majiko banifu. Lengo ni lile lile, gesi yake ikiisha kati ananunua, asiweke ugali, sufuria yake ya ugali pembeni, ahamishie kwenye jiko lake banifu ambalo linatoa hewa chafu kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, masuala haya hatuongei, tunayafanya kwa vitendo. Na azma yetu ile ile ya 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ikifika 2034, hatusemi kwa kuongea, tunaifanya kwa matendo. Na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa moyo na kututia nguvu katika utekelezaji wa azma hii.